Serikali mkoa wa Singida inazungumza na wenye viwanda vya kuzalisha saruji ili saruji hiyo iwafikie wafanyabiashara wakubwa moja kwa moja ili kuondoa mlolongo unaodaiwa kusababisha ongezeko la bei kwa mnunuzi wa mwisho ambaye ananunua saruji kwa hadi shilingi 20,000 kwa mfuko. Mwanahabari wetu Elisante Mkumbo ana taarifa zaidi.
Akikagua maghala ya kuhifadhia saruji mkoani Singida, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi ametoa ahadi hiyo baada ya wafanyabiashara wa saruji kuwalalamikia wafanyabiashara wakati wanaochukua saruji viwandani kusababisha bei kupanda, na hapa mkuu wa mkoa anatoa kauli.
Tusingependa tucheleweshwe na hawa mawakala. Lazima suluhisho lipatikane, na tutaanza sisi mkoa wa Singida kutengeneza hilo suluhisho.
Upande wa wafanyabiashara wa saruji mkoani Singida wanaeleza jinsi wanavyopata shida kupata saruji kutoka kwa wafanyabiashara wakati.
Wenye viwanda waweze kuzalisha kutokana na uhitaji, kwa sababu hatuwezi kufunga mipaka majirani si watu tukajiuzia wenyewe, hapana. Lakini kwa sababu uhitaji umekuwa ni mkubwa, basi wale wenye viwanda wakiwezesha, wakizalisha kwa wingi, soko litarudi kawaida.
Mimi naona mpango huu wa serikali walivyoamua kufuatilia kwamba ni sawasawa, kwa sababu watu wanajipangia bei. Juzi juzi hapa tulikuwa tunauzia simenti 22,000. Kwa hiyo ni kitu ambacho walikuwa wanatukomoa sisi watu wa hali ya chini.
Lifuatiliwe ili wananchi wenye kipato cha chini na wao waweze kupata manufaa katika kazi zao.
Hayo yamejiri baada ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Singida kukaa kikao zaidi ya masaa 4 kujadili mambo mbalimbali pamoja na uhaba wa saruji mkoani Singida, ambapo kwa sasa saruji inauzwa mkoani hapa kati ya shilingi 17,500 hadi 20,000, jambo ambalo linawaumiza wananchi. Kutoka hapa Singida ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.